Kama umefanya ngoma na Alikiba, Harmonize, Nandy, Rayvanny, Mario, huo si ni Mtanzania? Huo Willy Paul ni Mtanzania. Hits zote. Kazupu alafu akafanya Hallelujah, Njiwa, where are you? Hits zote za Tanzania zile za Bongo. So Willy Paul Mtanzania.
Ile kauli ya Willy Paul akiwa stejini baada ya wimbo wa Rayvanny kuplay ule wa na akasema nitolee ile takataka, na obvious Rayvanny reaction yake ilikuwa ni mbaya, alichukia sana lile tukio. Wewe ulijisikiaje Eric Omondi baada ya kuona ile?
Ilikuwa ni hasira. Kabla Willy Paul, Rayvanny alikuwa stage. Kwa ile set ya Rayvanny alikuwa apige hii wimbo, sio kwa set ya Willy Paul. Hiyo ni kwa heshima. So venye wimbo huo alianza kuchezwa, Willy Paul kwenda kupanda kakatwa. Nenda utizame hiyo video. So I think ile kuja baadaye alikuwa ameweka kwa list yake. So yule wako na hiyo show ilikuwa na hasira mingi kama binadamu tu. So akaenda kuimba DJ hakuwa ameshikanisha. Si anacheza set, akaicheza. So yeye akasema toyo takataka, si anakumbuka like 15 minutes ago walikataa ni unaelewa? So hiyo show ilikuwa Diamond aliperform. Ndio ilikuwa show hiyo. Diamond mwenyewe mimi sijasikia haja perform. Hakuperform. It was that bad.
Lakini baada ya pale Rayvanny alireact vibaya, alionekana kama kuchukia sana na ile tukio ambayo alifanya Willy Paul kuita ile collab takataka, na ni collab ambayo ilimtambulisha Bongo pia.
Kaka unielewi. Ukienda kulikuwa na Zuchu, alafu Rayvanny, alafu Willy Paul. Sasa katika set ya Willy Paul imepangwa apige show, alafu ikifika pale Willy Paul aingie. Sasa venye wimbo ulichezwa, Willy Paul si akaja, ako na mikrofoni, akaenda kuingia, ule akaambiwa akate.
Wakati Rayvanny akiwa stejini. Okay.
Sasa Willy Paul kuja baadaye, CDJ akaweka hiyo ngoma aimbe sasa. Ndio akasema sasa ako na hasira ile tukio ya kukatazwa kuimba na.
Ile tukio.
So ndio akasema hivyo. The same with Diamond, nilianza Diamond.
Okay.
Ndio kosa kulikuwa na hasira mingi pale, kulikuwa na vita mingi sana. Wewe jiulize, Diamond ushasikia amekosa kuperform. Kulikuwa na vita, hasira, nini. Diamond alireverse akaingia kwa gari akaenda. Willy Paul ameitana takataka, ule amepigwa. Ilikuwa ni
Noma sana. Noma sana.
Bro, mtu tu aliperform poa ni Zuchu, Khaligraph aliperform mapema.
Pole.
Huko kwingine kulikuwa sasa ni vitu tu. Mimi nilikuwa naambia Diamond ambaye sikuwa naamini ati haja perform. But unapata Diamond alikuwa right kubanduka. Manake kile kitu aliambiwa, akaidiwa, akapangiwa, sio kitu alifanyiwa. So alikuwa right. Willy Paul pia the same. So event organizer ndio aliyepanga. Aliyepanga kupanga, sijui, sielewi. Sio wasanii. Mimi najua niko na za ndani, sio wasanii.
Sio wasanii.
Nimesema tunawajua wasanii Diamond, Willy Paul, Eric Omondi. Sasa hao ndio tunawajua. Wale event wale watujui, sio wasanii.
Kabisa.
Ila Willy Paul ile ilikuwa ni hasira mbaya, hasira hasara. Ile ya kusema hivyo alikuwa na react ya nikaa kusema mbona waicheza sasa? Ushaelewa? Si mlikataa nisiimbe. So ndio kasema hiyo takataka.
Okay.
Ni reaction.
Safi. Ni reaction. Sawa. Eric Omondi, wewe ni rais wa Comedy Africa na uko Bongo ambako sasa hivi comedy ni kama imeshika kasi. Yani generation mpya imeongezeka na watu wanasubiri kuona nini ambacho kitatokea kwa mwaka huu kwenye comedy. Nitajie comedians ambao unawakubali sana Bongo kwenye hichi kizazi kipya.
Joel Master namkubali sana, Koi Mzungu. Nani Pilipili sio kama ni kizazi kipya.
Pilipili mkongwe yule.
Mkongwe yule. Wale Idris Mkongwe. Yule Joel Master namtambua, hata naja show yake next month. Ila saizi afanye stand up, anafanya ile stage comedy.
Stage comedy.
Lakini mnoma sana katika stand up.
Kuna kijana anaitwa Eliud Samuel, unamfahamu pia?
Ni Samuel amuelewa. Nimeongea naye kwa WhatsApp sasa hivi tu.
Acha bana.
Mbaya sana.
Ndaro pia.
Unajua sasa hii kizazi, unajua sisi ndio tulianzisha stand up hapa Tanzania.
Sure.
Sasa tukaenda tukawa na shughuli mingi.
Mkazitupa.
Sasa sasa si wanapepea. Walisha take off wale.
Yeah.
Sasa ni wajenge industry ya comedy. Maanake haikuwepo hapo awali. Kulikuwa na hizi za kina Kingwendu, kina huyu anaitwaje? Hizi clip. Watanzania sana walikuwa wanafanya clip, sio stand up comedy. But hizi imeshika sana. Imeshika, wako na shows mingi naziona, Cheka, hizo hiyo ya Joel na Haja next month. So wameendelea vyema.
Sawa, Eric, zungumza na mashabiki zako ambao wanakusikiliza 2025 ndio hii show inayokuja ni February. Mipango yako mingine mwaka huu 2025 ambao unatarajia kuwapa kama surprise mashabiki zako?
Tunapanga show pamoja na Skyward. Nilishakwambia wale ndio sponsors wetu, mimi ndio brand ambassador wao. Wanakuja Tanzania. Nimeongelesha nikamwambia wabebe wa Tanzania wapeleke show. Show inaanza Kenya 14th. So hao ndo nimekuja kuchagua watu 6, 3 couples watabebwa na Skyward kutoka hapa mpaka Nairobi KICC. Wabebe wa Kenya na Skyward mpaka Tanzania. Kwa hiyo the same show.
Tanzania, Dar es Salaam.
So hao ndio main sponsors wa hizi shows. Na kwa Tanzania nataka kuambia wasanii ni kama wanasiasa. Usiwachukue serious. Leo unaona wanapigana, kesho wanakunywa chai. This is showbiz, sio chuki. Ni competition.
Baba Levo anakusalimia bwana.
Nimesalimia Baba Levo, mwambie asijaribu kufanya comedy. Asijaribu kufanya ucheshi, atagonga mwamba, atagonga ukuta. Atafute mzazi mimi, baba, mwalimu, rais wa ucheshi.
Mwalimu. Rais.
Aje aketi chini nimuelekeze jinsi ya kuchekesha. Kuchekesha sio rahisi. Ushike microphone watu wakae wachekeshe. Mimi nimefanya 18 years. Achane nayo kabisa. Atafute kitu kingine afanye.
Amtafute kwanza ERIC OMONDI.
Atafuta aje shuleni. Nitamfundisha 1 year. Afanye course ya certificate ama degree ama diploma. Ndio aanze kuchekesha.
Na kila ambacho anakifanyaga zile show zake anasema anaua sana.
Ako sawa. Kibinafsi ako sawa. Kipersonality, kibrand ako sawa. Lakini ile ku stand up comedy pale, aulize vigwiji. Noma sana, noma.
Noma sana.
Kuchekesha watu si rahisi.
Nikushukuru sana bwana Eric.
Asante.
Sawa, mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.